Jana tulikuja kujifunza sifa saba ambazo zinatakiwa kuonekana kwa upendo wa agape, ama vitu saba ambavyo upendo hufanya. Na leo tunakuja kujifunza vitu mnane ambavyo havitakiwi kuonekana kwa upendo wa agape, ama vitu mnane ambavyo upendo haufanyi. Tuko kwenye somo la saba linalozungumzia kuhusu taswira au picha ya upendo, na leo mardi tuzungumzie ce que l'amour ne fait pas, kile upendo usiyofanya. Tutasoma kwenye Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 7. Neno la Mungu linasema upendo hauoni wivu, upendo haujaribu, haujivuni, hautendi kwa ujeuri, hautafuti mambo yake mwenyewe, haukasiriki, haufikirii mabaya, haufurahii uovu. Hili ndilo neno la Mungu. Njoo tupate kubarikiwa, tujifunze kwa kina zaidi vile vitu mnane ambavyo havitakiwi kuonekana kwa upendo. Jambo la kwanza tumekuja kuona kwamba upendo hauna wivu. Kwa hivi upendo hautakiwi kuwa na wivu. Hauwahusudu wale ambao wana karama au fadhila zingine. Akiona wengine wanazo karama tofauti ya yule anayekuwa na huo upendo, basi huo upendo hauwahusudu wale ambao wana karama au fadhila zingine. Jambo lingine ni kwamba tumeona kwamba haujionyeshi mwenyewe, haujigambe kwa Swahili letu, hautaki kusifiwa na wengine, ni mnyenyekevu kabisa, haujivuni. Kwa hivyo hauna maoni ya kutia chumvi juu yake mwenyewe. Upendo ambayo ni tunda la Roho, ambayo ni Roho Mtakatifu kuwa ndani mwetu anatusukuma kuwa na huo upendo. Huo upendo kama na ule, basi hautendi kwa ujeuri. Kwa hivyo hautendi kinyume na kanuni za kijamii na kimaadili. Ikiwa jamii na maadili imesema kuna kitu hiki, huo upendo hukifanya, haufanyi kinyume. Upendo hautafuti mambo yake mwenyewe, unatoa haki zake kwa faida ya wengine. Sijui mambo yote unayoyafanya inakunufaisha mwenyewe ama inawanufaisha watu wengine. Ikiwa kila kitu unachokitenda kinakuwa na lengo ya kunufaisha wewe mwenyewe na huna lengo ya kuwanufaisha watu wengine, basi hapo utakuwa hujafikia kile ambacho Mungu anataka. Huo upendo utakuwa haujakuwa ndani mwako. Haujichochei, si jambo lisiloeleweka wala nyeti kupita kiasi. Haifanyi vitu vya kukasirisha ama vya kuchochea. Haufikirii uovu wowote. Huo upendo husamehe na kupuuza makosa yaliyopokelewa kabisa. Nimalizie kuonyesha kwamba upendo haufurahii uovu. Ikiwa ungaliki na hamu na furaha unapofanya mabaya, ama wengine wanapofanya mabaya, unapofurahia mabaya yao, utakuwa huna huo upendo. Kwa hivyo upendo haufurahii uovu, haufurahii makosa, lakini unatafuta kuyarekebisha. Ukimkuta mtu kwenye dhambi, hufurahii dhambi anayoifanya, lakini unamrekebisha. Mungu atusaidie sana. Najua kwamba swala la upendo si jambo rahisi. Katika karne hii kumekuwa ulozi ambao ni kufurahia mateso ya wengine na kuhuzunika huko mahali ambapo wengine wanafanikiwa. Tumeonekana kwamba watu wasiokuwa na upendo, upendo wa kweli tunatakiwa kuonyesha kufurahia baraka za wengine, na huko wanapohuzunika basi tuhuzunike pamoja nao. Mungu atusaidie pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, amina. Asante Yesu kwa somo hili, tupatie neema ya kubarikiwa. Tusifanye vile ambavyo upendo hautakiwi kufanya katika jina la Yesu Kristo, amina. Usikose kusubscribe, kulike na kushare kwa watu wengine. Mungu akubariki.